Chama cha siasa kinapita mikondo mbalimbali. Yawezekana wengi wenu leo mnashangaa yanayotokea, lakini mimi binafsi kama Mbowe, kwa sababu nina bahati ya kuwa kwenye historia ya chama hiki, yanayotokea Chadema leo nayaona zaidi kama mpango wa Mungu kuliko kama mpango wa Magufuli. Mnapokuwa kwenye safari moja ambayo haina mitikisiko, mnakuwa wengi mkishangilia. Panapotokea mtikisiko, wale wenye roho nyepesi wanakimbia porini na wanajificha. Wale wenye roho ngumu wanaendelea kukomaa, na hao ndo askari wa kuamini katika vita yoyote ya ukombozi wa taifa. Kwa hiyo kinachopitia vile vile ni fursa ya sisi kutambuana, nani miongoni mwetu tuwaamini na nani miongoni mwetu tusimwamini. Watu wanahofu madiwani wanaondoka. Ni kweli sio jambo jema, lakini ni bora aondoke adui ambaye unamjua mwisho wa siku haamiliki, lakini yuko miongoni mwetu, kuliko tuhesabiane ndani tuko 1000, kumbe wale wenye roho nyepesi wako 800 na 200 wana roho ngumu. Hii kazi ni ngumu, tunahitaji kupendana, tunahitaji kupimana, tunahitaji kupitia magumu ili kumjua kila mmoja wetu tabia yake. Kama tutakuwa kila leo tu katika starehe na mambo ya raha, hatutajuana ukweli wetu. Tunapopitia katika misumari na mioto hii, ndipo tunapojua kwamba nani tumesimama naye na ni nani hatujasimama naye. Chama hiki kimepita migogoro mingi sana, lakini migogoro yetu mingi sio ya ndani kama ambavyo mnaambiwa, mnatakiwa muambiwe. Migogoro hii inapandikizwa na wenzetu kutuletea mfarakano, tuweze kugombana wenyewe kwa wenyewe, tusahau malengo yetu ya kupambana na hawa ambao ni watesi wetu. Nawashukuru sana wanachadema, lakini hatutakiwi tuendelee kulia kwa sababu kuna utawala wa serikali ya tano ulioamua kututesa. Nimewaambia na nawaambia kwa mara nyingine, utawala wa leo ulikuwa hauna namna, kwa sababu unatambua kabisa ulishazidiwa nguvu. Tumejenga chama hiki hatua kwa hatua. Hapa tulikofika leo ni chama kikubwa cha upinzani. Ni chama ambacho hata wenzetu wa CCM wanajiuliza, hii Chadema imefikaje katika kuwa chama kikubwa kwa kiwango hiki? Kwa hiyo iko hofu kubwa dhidi yetu. Watawala wanajua kwamba wako madarakani, lakini wasingestahili kuwa madarakani. Wako madarakani, lakini unajua safari ya kuwafikisha madarakani haikuwa safari iliyokuwa halali. Uchaguzi mkuu uliopita, ukweli wa Mungu, kura za mgombea urais wa Chadema, kura za mgombea urais wa Ukawa zilikuwa ni kura nyingi kuliko mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi wanajua.